Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Daktari TV. Karibu sana katika kipindi chetu cha Hekima na Maisha Yetu. Katika kipindi hichi tuko episode ya pili. So kama hujaangalia episode ya kwanza unaweza ukaiangalia. Kuna jambo dogo kabisa nataka niliongelee lakini lina maana kubwa sana. Kuna watu ambao kuwa wamekata tamaa. Kuna watu ambao wamekata tamaa sana sasa hivi. Kuna watu ambao wamevunjika moyo kabisa, wamekuwa wanatenda tabia fulani hivi, sio kwamba wamezaliwa nayo tabia fulani ambazo ni mbaya, sio kwa sababu wamezaliwa nayo, hapana, ni kwa sababu walikutana na watu wakawavunja moyo, wakaamua kubadilika, wakawa hivyo. Nataka nikwambie kwamba kuna watu ambao alikutana na mtu akampenda, akamuonyesha upendo wa dhati kabisa, lakini kwa sababu tu huyo mtu alimsaliti, basi amekuwa hawezi akapenda tena. Kuna mtu mwingine alikutana na mtu akamwamini, akampa mwaminifu kama wote yani. Lakini kwa sababu tu yule mtu alimvunja moyo, akuthamini ule uaminifu wake, basi mtu huyo sasa hivi amekuwa mtu mbaya sana, amekata tamaa, hawezi akaamini mtu yoyote tena. Sasa I want to tell you kwamba nataka nikwambie kwamba usije ukaruhusu disappointment ya aina yoyote ikakubadili wewe kutoka mtu kuwa mtu mzuri kwenda mtu mbaya. Bana, usiruhusu disappointment yoyote ambayo unaipata kwa watu mbalimbali ikubadilishe wewe maisha yako hata siku moja. Nataka nikwambie kwamba uaminifu wote, upendo wote, tabia yote nzuri ambayo unaionyesha kwa watu, hata wasipoithamini, lakini huo ni mtaji mkubwa sana kwa Mungu. Yaani ni mtaji mkubwa sana, mkubwa sana kwa Mungu. Nataka nikwambie kwamba hata Yesu mwenyewe alikuwa na wanafunzi wake. Aliwapenda sana wanafunzi wake, aliwapenda sana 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 wanafunzi wake, lakini mwisho wa siku mwanafunzi wake mmoja Petro akamsaliti Yesu. Lakini mwisho wa siku Petro alivyokuja kwa Yesu, Yesu alimpokea. Manake Yesu hakukumbuka zile disappointment ambayo alizipata kutoka kwa Petro. Hata wewe nataka nikwambie kwamba kama wewe ni mmoja wapo ambao ulikuwa unapenda alafu baadaye kwa sababu ulikutana na mtu hakuthamini ule upendo wako, ukakata tamaa, ukasema siwezi penda tena. Kama ulikuwa unaamini watu alafu then ukakutana na mtu akakukatisha tamaa, hakuthamini ule uaminifu wako kwako. Nataka nikwambie kwamba siku moja Mungu ataleta mtu ambaye atakupenda kwa dhati, mtu ambaye atathamini upendo wake kwako. Lakini Mungu siku moja pia atakupa mtu ambaye ni mwaminifu, atakupa mtu ambaye anathamini ule uaminifu wako. Lakini nataka nikwambie kwamba hata kama usipompata mtu huyo, nataka nikwambie kwamba upendo unaoonyesha, uaminifu unaoonyesha na tabia nzuri yoyote ambayo unaonyesha kwa watu, huo ni mtaji mkubwa sana kwa Mungu, kwa sababu Mungu anataka watu waaminifu, anataka watu wenye upendo. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba hata kama ukiona dunia haithamini ule upendo ambao ulionao, ule uaminifu ambao ulionao, usikate tamaa, kwa sababu huo upendo ni mtaji mkubwa sana kwa Mungu. Mwisho kabisa nataka nikwambie kwamba kutokana na somo hili la leo, nataka nikwambie kwamba don't let, usiruhusu disappointment yoyote, mtu yoyote ambaye athamini akakubadilisha ukawa mtu mbaya, akabadilisha uzuri ulionao kuwa ubaya. Ndugu mtazamaji, ulikuwa na mimi MC Daktari na hichi ni kipindi cha Hekima na Maisha Yetu. Lakini pia kama bado hujasubscribe channel yetu, basi unaweza ukabonyeza alama ya subscribe, unaweza ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapa chini. Asante sana, ulikuwa na mimi MC Daktari. Nifuatilie Instagram, natumia MC_daktari, lakini pia unaweza ukatufuatilia tunatumia Daktari TV. Asante sana.